Naam, tuko safha ya 41. Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatullahi ala nabiyyina al-Mustafa sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kuchukua mafungu ambayo yamekadiriwa katika Qur'ani na kufahamu ya kwamba mirathi mafungu ambayo yamekadiriwa katika Qur'ani ni mafungu sita: nusu, robo na thumun, thuluthani, thuluth na sudus. Leo mtunzi wa kitabu hichi Sheikh Muhammad Ali rahimahullah anatufafanulia nani anastahiki kipi na nani anastahiki kipi. Akaja kuanza kwa kusema man humu alladhina yastahiquna an-nisf, ni nani hao ambao wao wanastahiki kupata nusu. Mafungu tumeyaona yapo sita. Lilianza nusu, robo pamoja na thumun. Sasa na yeye anaanza kutaja fungu la mwanzo lililotajwa kwa mfumo wa aya kama ilivyo. Anasema man humu alladhina yastahiquna an-nisf, ni nani hao ambao wanastahiki kupata nusu katika mirathi. Anisfu, nusu, fardhu khamsati min alwaratha, ni fungu la watu watano katika warithi. Khamsatun min alwaratha. Anisfu, nusu, fardhu khamsati ni fungu la watu watano min alwaratha, katika warithi. Kwa maana fungu hili la nusu wanastahiki kupata watu watano tu katika watu ambao ni warithi wa mali iliyoachwa na marehemu. Wahidun min arrijal, mmoja katika wanaume. Wa arba'u minan nisa, na wanne katika wanawake. Kwa maana fungu hili linarithiwa na watu watano, mmoja mwanamume na wanne ni wanawake. Hawa ndio ambao wanastahiki kupata hili fungu la nusu. Asema katali au kalati, kama ifuatavyo: azauju, mme. Fungu hili la nusu, mme anastahiki kupata nusu. Walbintu, asema mtoto wa kike. Bintul ibni, mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume. Ukhtu shaqiqa, al-ukhtu ashaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja na marehemu. Al-ukhtu li abi, dada wa baba mmoja na marehemu. Kwa maana lau kama mtu akifa akamwacha mume, mume atachukua nusu kwa sharti tutakazokuja kuzitaja. Kama mtu akafa akamwacha binti, mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike naye atakuja kupata nusu kwa masharti tutakayokuja kuyataja. Na pia vile vile bintul ibni, mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume, lakini pia ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja, na pia ukhtu liabi, dada wa baba mmoja na marehemu. Anasema walikulli wahidin, na ana kila mmoja, minal waratha, katika hao warithi, shurut, anazo sharti ili aweze kurithi hii nusu. Kila mmoja anayo masharti, lazima hayo masharti yakamilike.
Nubayinuha, tutayabainisha masharti haya bitafsil, kwa ufafanuzi mpana kabisa, fima yali, katika yale yafuatayo. Awalan, anasema imamu, mtu wa kwanza ambaye anastahiki kurithi nusu, azauju, ni mume. Azauju, mume. Wayarithu nisfa, na atarithi mume nusu, bishartin wahidin, kwa sharti moja, fakat, bas. Kwa maana mume atastahiki kupata nusu ya mali iliyoachwa na mkewe endapo mkewe akafa, kwa sharti moja tu bas, adamu wujudi alfar'i alwarithi, kuto kuwepo mtoto mwenye kurithi. Sharti yenyewe ni ipi? Adamu wujudi alfar'i alwarithi, ni kutokuwepo mtoto mwenye kurithi. Alwalad akaweka kwenye mabano mtoto, au waladul ibni, au mjukuu wa kiume anayetokana na mtoto wa kiume. Kwa maana huyu mama afe awe hajazaa kamwe. Umeoa mke kwa bahati nzuri au bahati mbaya akafa, akawa hajaacha mtoto, na wala asiwe kaacha mjukuu aliyezaliwa na mwanawe wa kiume. Asema lizaujatihi almutawaffa, mtoto ambaye anatokana na mke wake ambaye amekufa, amekufa hajaacha mtoto. Sawaan kana hadha alwalad, sawasawa akiwa mtoto huyu minhu, anatokana na huyu mume mwenyewe anairithi, au min ghairihi, au anatokana na mume mwingine asiyekuwa huyu anairithi. Pengine aliolewa mwanzo, baada ya kuolewa akazaa, alivyozaa ikatokea la kutokea huko, ikafikia hatua ukamuoa wewe. Ulivyomuoa wewe, maana yake katoka na mtoto aliyetoka naye huko. Akija naye pale, kama kaja na mtoto, basi we hustahiki kupata ile nusu maadamu. Kwa hiyo sharti ni lazima huyu mama asiwe na mtoto, akiwa kazaa na wewe au kazaa na mwingine. Sharti hii itamfanya mume achukue nusu ya mali iliyoachwa na mkewe. Asema Imamu, wa daliluhu, na dalili ya maneno haya tunayoyaongea, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah alivyosema, walakum nisfu, na mna nyinyi nusu, ma taraka azwajukum, ya kile kilichoachwa na wake zenu, illam yakun lahunna walad, endapo ikawa hawana wanawake hao mtoto. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, namna nyinyi nusu ya kile kilichoachwa na wake zenu, illam yakun lahunna walad, endapo ikawa hawana wake hao watoto. Thania, mtu wa pili ambaye anastahiki kupata nusu, albintu, ni mtoto wa kike. Watarithu nisfa, na atarithi nusu mtoto huyu wa kike, bishartaini, kwa sharti mbili. Wahuma, yule mume yeye anarithi nusu kwa sharti moja tu, afe mke asiache mtoto. Hili tu sawa sawa, akifa kaacha baba, kaacha mama, kaacha kaka, hilo halihusiani. Sharti afe asije akaacha mtoto tu. Lakini huku tunapata sharti mbili, ambayo binti atarithi nusu kwa sharti mbili, alla yakuna ma'aha akhun muassibun, asije akawa ana yeye kaka ambaye atakuja kumfanyia taasib, wa huwa alibnu, naye ni mtoto wa kiume. Kwa maana afe mtu, kwa maana kwa mfano mimi nife niache mtoto wa kike mmoja, nisiache mtoto wa aina nyingine yoyote. Sharti awe yeye ni mmoja na asije akawa na kaka yake. Maana yake Nikiacha mtoto wa kike mmoja na nikaacha na mtoto wa kiume mmoja, basi huyu mtoto wa kike hatachukua nusu, tayari itakuwa ile formula ya kuchukua yeye nusu imevunjika kwa kukosekana sharti hilo. Kwa maana hiyo anasema sharti ili arithi nusu huyu mtoto wa kike asije akawa anaye kaka ambaye anamfanyia taasibi, wa huwa al-ibnu. Ya pili, antakuna wahidatun, awe ni mmoja, mtoto mwenyewe wa kike huyu awe yuko peke yake fakat bas. Wa daliluhu, na dalili yake qauluhu ta'ala, wa in kanat wahidatun, na endapo binti akawa ni mmoja yuko peke yake, falaha an-nisfu, ana yeye nusu ya mali iliyoachwa na baba yake. Kwa baba akafa akamwacha mtoto wa kike mmoja, mtoto huyu wa kike anastahiki kupata nusu ya mali iliyoachwa na baba yake, kwa sharti asije akawepo mtoto wa kiume aliyeachwa na marehemu, na wala asije akawepo ndugu yake mwingine wa kike, wakaja wakawa wa kike wapo wawili. Nadhani tumeelewana. Hebu twende katika ubao tuangalie kidogo, huenda kuna mtu hajafahamu, anaona aibu kusema. Tulisema tunaye mume ambaye anastahiki kupata nusu. Kwa mfano, mata an zauji, mtu kafa kamwacha mume, lakini pia akaacha pengine abun, baba, ummu na mama. Sharti tulilolitaja ili mume arithi nusu ya mali iliyoachwa na marehemu, pasiwe kuna nini? Mtoto. Marehemu huyu asije akawa kaacha nini? Kaacha mtoto. Na hapa tunaona hakuna mtoto, ndivyo eh? Kwa wakati huo sasa, huyu bwana yeye atachukua nusu ya mali iliyoachwa na marehemu mke wake, atachukua nusu ya mali iliyoachwa na marehemu mke wake. Lau kama kafa kamwacha mume, zaujun, akhun, akhu shaqiq, akamwacha na ummu. Kafa kaacha mume, akaacha na kaka wa baba mmoja mama mmoja, akaacha na mama. Mume hapa atachukua nini? Atachukua nusu. Atachukua nusu kwa sababu mke kafa hajaacha mtoto. Tumeelewana? Sharti hili lazima lizingatiwe. Huyu mke kafa hajaacha mtoto, kamwacha kaka na mama, na upande huu kamwacha baba na mama, hakuna mtoto. Kafa kaacha zauju, mme, akaja akamwacha nani? Ammu, baba mdogo au baba mkubwa eh? Akamwacha na amma, shangazi. Hapa mume napo atastahiki kupata nini? Nusu. Yalla, atapata nusu kwa sababu gani? Amekufa mwanamke hajaacha mtoto. Pako wazi? Tumeelewana? Pako wazi. Lau kama kuna mtu anahitaji Kiswahili na aseme, asione aibu. Haya, sehemu ya pili ni binti. Binti yeye atarithi nusu kwa masharti mawili. Ni tuseme mata, hii ya mwanzo ilikuwa matat, lakini shapita hiyo. Mata an binti, kafa kaacha binti, kisha ummun, Abu. Huyu mtu kafa kaacha binti mmoja, akaacha na nani? Mama, akaacha na baba. Hapa binti atastahiki kupata nini? Nusu ya mali iliyoachwa na marehemu baba yake. Tumeelewana? Anastahiki kupata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu baba yake. Na mama atapata nini? Tulisema atachukua sudus, moja ya sita, na huyu baba naye atapata sudus, moja ya sita. Tuapa pamoja eh? Kwa maana baba atapata sudus kwa sababu huyu mama kafa kaacha, huyu mzee kafa kaacha binti. Na baba pia atapata sudus kwa sababu huku kuna nani? Kuna binti. Tuondoshe watoto. Kuna nani? Kuna binti. Hivyo tulisema hali kama hii itakapotokea, mali itagawanywa mafungu mangapi? Mafungu sita. Kwa hiyo utaichukua fedha yote utaigawanya kwenye sita. Tumeelewana eh? Fedha yote utaigawanya kwenye sita. Ukiigawanya kwenye sita, maana yake sita ukigawanya kwa mbili unapata ngapi? Tatu. Huyu mtoto atachukua tatu kwa sababu yastahiki kupata nusu ya mali, na nusu ya sita ni tatu. Na huyu naye atapata, ukichukua sita ukigawanya kwa sita ni moja. Huyu mama atastahiki kupata moja. Tuelewane? Na pia sita ukigawanya kwa sita unapata moja. Baba naye atastahiki kupata moja. Baada ya hapo sasa, tukija tukiangalia mafungu, mali tumeigawanya mafungu sita, lakini mafungu ambayo yameshachukuliwa ni matano. Ndio eh? Tuna tatu, moja na moja. Kwa maana litabakia fungu moja mkobani. Hili fungu moja nalo pia atakuja kupewa nani? Baba. Kwa maana baba yeye atapata mawili, mama moja, mtoto wa kike matatu. Ili baba amzidi mama. Kwa nini? Mama akipata moja, baba apate mbili. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa binti atachukua nusu. Tumeelewana? Lau kama kafa kamwacha binti, ndiye tuliokuwa naye tunayemsoma hapa, binti akamwacha binti ibni, mtoto wa kike anayetokana na mtoto wa kiume, manake mjukuu wake wa kike anayetokana na mtoto wake wa kiume. Tumeelewana eh? Mtoto wa kike, mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume. Kwa hivyo, kwa maana huyu bwana alikuwa ana mwanawe wa kiume, lakini yule mtoto wa kiume akafa akaacha binti. Kwa hiyo atakuwa akaachiwa mjukuu na nani? Na mwanawe wa kiume, halafu akamwacha binti yake. Kwa hiyo hapa atakuwa kuna binti na shangazi yake. Tumeelewana eh? Kuna mtoto na shangazi yake. Kwa hivi kisha akaja akamwacha na mama. Kwa mfano, akamwacha na mama. Hapa binti atapata nini? Atapata nusu, kwa sababu yuko peke yake, yuko peke yake, hana kaka, hana kaka na wala hana dada yake mwingine. Kwa hiyo atachukua nusu, na huyu binti naye huyu atachukua sudus. Tutakuja kuliona fungu lake insha Allah huko mbele tunakokwenda. Na mama naye atachukua sudus. Huyu atachukua moja ya sita na huyu atachukua moja ya sita. Kwa maana kama mali itagawanywa kwenye tatu, kwenye sita vile vile, huyu atachukua tatu kama alivyopata tatu hapa, na huyu atachukua moja kama huyu alivyopata moja, na huyu atachukua moja kama huyu alivyopata moja hapo asli. Kwa maana itabakia moja, na hii moja itakuja kuwa ni raddi kwa hawa anastahiki kupata raddi. Tuko pamoja? Sasa lau kama atakufa huyu mtu, lau kama atakufa akamwacha binti, mtoto wa kike mmoja, akaja akaacha na binti mtoto wa kike mwingine, Washakuwa wangapi hawa? Wawili. Anastahiki kupata nini huyu? Hawezi kupata nusu, kwa sababu ili apate nusu ni sharti awe peke yake. Tuelewane? Ili aweze kupata nusu binti huyu ni sharti awe peke yake, na hapa tumemuona kuna binti pamoja na binti, mtu na dada yake, hawezi kupata nusu. Tuelewane? Na lau kama ataondoka binti tukamweka akhun, malesh, sio akhun, ibnu. Ibnu akafa mtu akamwacha mtoto wake wa kike mmoja, akaacha na mtoto wa kiume mmoja. Hapa mtoto wa kike anastahiki kupata nini? Hastahiki kupata nusu, kwa sababu sharti katwambia alla yakuna ma'aha akhun muassib, asije akawa anaye ndugu yake wa kiume atakayekuja kumfanyia nini? Taasib. Kwa maana hapa mali huyu hatapata nusu, bali kitakachobakia mali itagawanywa mafungu matatu, huyu atapata moja, huyu atapata mawili. Tuwa pamoja? Kuna pameeleweka insha Allah. Akaendelea kusema thalitha, mtu wa tatu ambaye anarithi nusu ya mali ya marehemu. Thalithan, mtu wa tatu ambaye anarithi, anastahiki kupata nusu ya mali ya marehemu, bintul ibni, mtoto wa kike anayetokana na mtoto wa kiume. Kwa maana huyu sasa ndio yule mjukuu tuliomtaja, mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume. Ulikuwa na mtoto wako wa kiume, yule mtoto wa kiume alivyooa akapata mtoto wa kike. Kwa bahati nzuri, yule mwanao akafa akakuachia mtoto wa kike, akakuachia mjukuu wa kike. Ta pamoja? Huyu mjukuu wa kike huyu, pindi endapo wewe babu ukafa, utakuwa umemuacha mjukuu wako wa kike aliyezaliwa na mwanao wa kiume. Huyu binti huyu atastahiki kupata nusu ya mali ya babu yake. Ta pamoja? Atastahiki kupata nusu ya mali iliyoachwa na babu yake. Akasema watarithu nisfa, na yeye binti huyu mjukuu huyu atarithi nusu, bithalathati shurut, kwa sharti tatu. Shangazi yake anarithi nusu kwa sharti mbili. Yeye sasa kwa sababu yuko chini atarithi nusu kwa sharti tatu. Moja, alla yakuna ma'aha akhun muassib, asije akawa ana yeye kaka atakaye kuja kumfanyia taasib. Wa huwa ibnul ibni, naye ni mtoto wa kiume aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Kwa maana baba huyu au babu huyu asije akafa akamwacha mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume, mjukuu wa kiume aliyezaliwa na mtoto wa kiume. Inshallah tutakuja kuona katika ubao biidhnillahi taala. Kisha akasema antakuna wahidatun faqat, awe yuko peke yake basi, awe yuko peke yake, asije akawa ana dada yake. Jim, alla tujad albintu as-sulbiyya, asije akapatikana binti wa kumzaa yeye marehemu. Maana yake marehemu asije akafanyaje, akafa akawa akaacha binti aliyemzaa yeye, kisha akaacha binti anayetokana na mtoto wake wa kiume, isije ikawa hivyo. Alla tujad albint as-sulbiyya, asije akiwepo binti sulbiyya, awil ibnu, au mtoto wa kiume wa sulbiyya uliyemzaa mwenyewe. Wa dalilu irthiha, na dalili ya kurithishwa kwake huyu mjukuu, nafsu dalil irthi albinti, ndiyo hiyo hiyo dalili ya kurithi binti. Lianna binta alibni, kwa sababu mtoto wa kike anayetokana na mtoto wa kiume, yani mjukuu wa kike anayetokana na mtoto wa kiume, bimanzilatil ibni, bimanzilatil binti, ana nafasi ya binti inda faqdiha, wakati wa kukosekana huyu binti wenyewe. Qala shair, anasema mshairi, banuna, Banu abnaina wa banu banatina banuhunna abnau rijali al-abaid. Kazungumza haya maneno, banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau rijali al-abaid. Ana maana gani? Kutaka kutueleza kwamba mabinti, watoto wetu waliotokana na watoto wa kiume, hao ndio watoto wetu. Asema banuna, watoto wetu sie tunaojinasibisha nao, banu abnaina ni watoto wa watoto wetu wa kiume. Mwanao aliyezaliwa na mwanao wa kiume ndiyo mwanao. Tumeelewana eh? Mwanao aliyezaliwa na mwanao wa kiume ndiye mwanao. Kwa anasema banuna banu abnaina, watoto wetu sisi ni watoto waliozaliwa na watoto wetu wa kiume, wa banatuna, na mabinti zetu, banuhunna, watoto wao, yani watoto wa mabinti zetu, abnau rijali alabaid, ni watoto wa watu wa kando. Mtoto wako wa kike akizaa mtoto, yule mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume hana mahusiano na wewe, kwa sababu yule ni mtu wa kando kabisa. Usijidai kabisa kwamba nina mjukuu na hivi na hivi, la, yule si mtoto wako. Na ndiyo maana akifa hawezi ukamrithi, na wala wewe ukifa hawezi akafanya nini, akakurithi. Na wala hata ikitokea kwamba wewe ndiye uliyepo akatokea mume, wewe hata kuitwa hutakiwi kuitwa kama, kwa sababu yule ni mtu wa familia nyingine. Kwa hiyo watoto wetu sisi ni wale watoto wanaozaliwa na watoto wetu wa kiume, ama watoto wanaozaliwa na watoto wetu wa kike, hao ni watoto wa watu wengine, hawatuhusu sisi. Haya ndio maneno yake anayozungumza huyu mshairi rahimahullah. Faqauluhu ta'ala, basi neno lake Allah alivyosema, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah kwa watoto wenu. Yashmalu alaulad, aya hii inakusanya watoto uliowazaa wewe mwenyewe, wa auladul ibni, na watoto waliozaliwa na mwanao wa kiume, aidan vile vile, biijma'i ulama, kwa makubaliano ya wanawachuoni. Kwa maana wanawachuoni wamekubaliana ya kwamba na wajukuu wako wa kiume waliozaliwa na mwanao wa kiume au wajukuu zako waliozaliwa na mwanao wa kiume, hao nao wapo katika fungu hili la mirathi, wamekubaliana hivyo. Rabia, mtu wa nne, ukhtu shaqiqa, ni dada wa baba mmoja mama mmoja. Al-ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja. Mtu kafa kamwacha dada yake wa baba mmoja mama mmoja. Hapa sasa asema watarithu nisfa, dada huyu uliyemwacha atarithi nusu, bithalathati shuruti, kwa sharti tatu vile vile. Wahiya nazo alla yakuna maaha akhun muassib, asije akawa ana yeye ndugu ambaye anamfanyia taasibi. Wa huwa al-akhu shaqiq, naye ni kaka wa baba mmoja mama mmoja. Kwa maana ufe umwache dada wa baba mmoja awe peke yake, asije ukamwacha dada wa baba mmoja pamoja na kaka wa baba mmoja, kaka wa baba mmoja mama mmoja na dada wa baba mmoja mama mmoja, siwe hivyo, awe yuko yeye peke yake katika kifungu hichi. B, antakuna wahidatun faqat, awe yuko peke yake basi, asije akawa na kaka wala asije akawa na dada. Hapa lakini ishara ya neno lake hili antakuna wahidatan, antakuna wahidatan faqat, awe yuko peke yake basi, kwa maana asije akawa na dada yake. Jim, alla yakuna lilmayit aslun wala far'un, asije akawa ana marehemu mtoto mzazi alaish aslun, mzazi wa kiume, wala far'un, wala mtoto. Kwa maana ufe usiache mzazi wala mtoto. Al-aslu yuradu bihi adh-dhakar, asli Maana yake mzazi anakusudiwa mwanamume, kal abi, kama baba, waljad, na babu, walfaru, lakini mtoto adhakar wal untha, ni mke na mume. Kwa maana anatuambia nini? Ili adhurike huyu dada wa baba mmoja mama mmoja asirithi nusu, ni lazima ili asidhurike asije akawa yupo baba au babu. Akiwepo baba au babu, basi kashadhurika, na wala pasije pakawepo na nani? Mtoto. Mtoto awe wa kiume au wa kike. Kwa hiyo katika huu upande wa wazazi amewekwa wa kiume tu, baba au babu. Akiwepo mama, mama hadhuru, dada atachukua ile ile nusu. Tuelewana eh? Lakini akasema walfaru, na huyu mtoto adhakar wal untha, ni mwanamume na mwanamke. Akiwepo mwanamume atadhurika huyu dada, akiwepo mwanamke mtoto atadhurika huyu dada. Kwa maana upande wa watoto usije ukaacha mtoto wa aina yoyote, na upande wa wazazi asije akawepo wa kiume tu, ama akiwepo wa kike kama mama, huyo hadhuru. Na tukitaja kwamba wazazi kakutajia baba na babu, na vile vile watoto, naye ataingia mtoto uliyemzaa wewe mwenyewe na mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume, na hivyo na kwenda chini. Kwa maana lau utakufa ukamwacha dada wa baba mmoja mama mmoja na ukamwacha mjukuu wako, dada hatorithi tena. Tumeelewana eh? Haya, twende tuzielezee kidogo hizi mbili, tukute mushkeli ulipo tutatue. Bintul ibni, kafa mtu kamwacha mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanaye wa kiume. Nadhani huu tumeshamjua, mtoto wake mjukuu wake wa kike aliyezaliwa na mwanaye wa kiume. Anasema huyu binti atarithi nusu kwa sharti asije akawa ana dada, ana akhun muasib, maana yake asije akawepo ibnu al-ibni, asije akawepo huyu. Kwa maana akiwepo bintul ibni na ibnul ibni, huyu bintul ibni hatochukua tena nusu, kwa sababu yupo ibnul ibni ambao wote wako daraja moja, wote wako daraja moja. Huyu ni mtoto wa kike aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume, na huyu ni mtoto wa kiume aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume. Kwa hiyo hawa wote ni wajukuu, wapo daraja moja, wamezaliwa na mtoto wako wa kiume. Wakiwepo wote wawili, huyu hii nusu ataikosa. Tuelewana eh? Sharti ili arithi nusu, huyu asiwepo, huyu hapa yeye atapata nusu ya mali. Ndivyo alivyozungumza. Sasa huyu ibnul ibni na bintul ibni si lazima wawe wote ni baba mmoja mama mmoja, si lazima wawe wote ni baba mmoja mama mmoja. Yawezekana una mtoto anaitwa Omar, alizaa binti, wewe unaitwa Juma, sawa eh? Wewe unaitwa Juma, huyu binti tumuite Safia Mariam, Mariam Omar Jumwa. Huyu ni Mariam Omar Juma, ni mjukuu wako wa kike aliyezaliwa na mwanao wa kiume. Akaja hapa tukapata pengine Ali Omar Jumwa. Akiwepo Ali Omar Jumwa, huyu binti sasa hapa hatorithi tena nini? Nusu, kwa sababu ana kaka yake au ndugu yake. Kwa hivyo hapa watakuja kugawana hii mali lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, nusu ile ataikosa. Na tukasema hapa sio sharti awe ni huyu anatokana na huyu, yani kuwa ni baba mmoja mama mmoja. Yawezekana ikawepo huyu ni Ali Saleh Jumwa, tumeelewana? Ali Saleh Jumwa na Mariam Malesh. Naam, Saleh inatosha hiyo hiyo. Ali Saleh Jumwa na Mariam Omar Jumwa. Kwa hiyo huyu mzee huyu ndiye aliyekufa, mzee Jumwa, akamwacha mjukuu wake wa kike ambaye ni Mariam aliyezaliwa na mwanaye wa kiume anaitwa Omar. Akamwacha mjukuu wake wa kiume ambaye ni Ali aliyezaliwa na mwanaye anaitwa Saleh. Kwa maana hawa watoto pamoja na hayo wataichukua mali, watagawanya lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Kwa hiyo ili huyu binti el ibni arithi nusu ya mali iliyoachwa na babu yake, ili huyu Mariam Omar Juma arithi mali nusu ya mali iliyoachwa na mzee Jumwa, ni lazima huyu binti awe peke yake katika daraja hii, asije akawa na kaka yake. Sawa sawa, kaka yake huyu kazaliwa na baba mmoja mama mmoja na yeye, au kazaliwa na baba yake mdogo, au kazaliwa na baba yake mkubwa. Tuko pamoja? Haya. Kisha akasema sharti ya pili, antakuna wahidatun, awe yuko peke yake. Kwa maana kama kutakuwa na bintu ibni, bintul ibni mwingine hatachukua tena nini? Nusu. Watakuwa ni mabinti wawili sasa, wajukuu wawili wa kike waliozaliwa na mtoto wa kiume. Hapa sasa huyu hatachukua nusu, ile atakuwa kashalikosa ile sharti ishavunjika. Sawa sawa. Sasa huyu naye wawe ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, au ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo, kama hawa huko, vyovyote itakavyokuwa, itakuwa huyu hachukui nusu. Ni sharti ili huyu achukue nusu, huyu asiwepo, awepo huyu peke yake. Sharti ya tatu aliyoitaja, alla tujada albintu sulbiya, asije akapatikana bintu sulbiya, asije akapatikana binti ambaye umemzaa wewe mwenyewe, binti uliyemzaa wewe mwenyewe. Kwa mfano, una binti ibni ambaye ndiyo atachukua nusu ya mali iliyoachwa na marehemu baba yake, babu yake, bintul ibni. Lakini kwa bahati mbaya akaja akawepo na binti mtoto wako wa kike uliyemzaa we mwenyewe, kwa maana atakuwa ni mtu na shangazi yake hawa, eh? Ni mtu na shangazi yake. Huyu binti ibni hapa hatachukua tena nusu kwa sababu ya kuwepo huyu binti, sawa eh? Kwa ile nusu ataichukua huyu, hatachukua huyu huku. Ndivyo alivyozungumza. Au akawepo ibni, pengine ukaacha bintul ibni alafu kaacha ibni, mtoto wa mjukuu wako wa kike aliyezaliwa na mwanao wa kiume, halafu ukamwacha mwanao wa kiume. Kwa maana hapa atakuwa ni mtu na nani? Na ba mdogo yake. Umemwacha mtu na ba mdogo yake, au mtu na baba yake, lakini haiwezekani ni mtu na ba mdogo yake au mtu na ba mkubwa yake. Kwa maana hii mali itachukuliwa na huyu ba mkubwa yake, yeye binti kama binti. Si tunasema baba kakimbia mirathi, eh? Kwa kama baba kakimbia mirathi, mirathi yote inachukuliwa na nani? Na ba mdogo. Ba mdogo ndio hivyo. Sasa ili binti arithi hii mali, nusu ya mali, tumesema afe aache binti al-ibni, kwa mfano binti al-ibni, pengine aache na nini? Ummu, mama, halafu ukhtu shaqiqa. Mtu kafa kamwacha mjukuu wake aliyezaliwa na mwanawe wa kiume. Mjukuu ni wa kike lakini amezaliwa na mwanao wa kiume, halafu ukamwacha na mama, ukamwacha na nani?
Na dada. Marehemu kaacha mjukuu, kaacha mama, kaacha na dada. Wakati huu tumesema kwamba binti yeye bintul ibni, mjukuu atarithi nini? Atarithi nusu ya mali iliyoachwa na babu yake, mali iliyoachwa na babu yake. Sasa huyu mama yeye atarithi nini? Sudus, sawa eh? Lakini hatuna mama tumwacheni, kwa sababu huyu mama huyu binti atakuwa nani yake? Manake mama wa babu yake, mama wa babu yake atakuwa nani yake? Ha? Na huyu ni dada wa babu yake. Dada wa babu yake atakuwa nani? Bibi yake. Tumeelewana eh? Kwa maana hapa huyu binti atastahiki kupata hii nusu. Huyu mama wa marehemu yeye atachukua atakachokuja kupata, na ukhti dada wa marehemu atachukua. Kwa sharti hapa, maadamu hakuna nini, huyu yuko peke yake, hana kaka ambaye atamfanyia taasibi, na yuko peke yake, hana dada ambaye atakuja kumfanya, na wala hakuna shangazi yake ambaye atakuja kumzuia kupata ile nusu. Kwa sharti hapa asije akawepo shangazi, asije akawepo dada, asije akawepo kaka, asije akawepo nani? Akhun, ndugu wa huyu binti. Kwa zikikamilika sharti hizi, binti huyu yoyote atakayekuwepo, kama marehemu kaacha baba, kaacha babu, kaacha sijui, hata akiwepo marehemu kaacha baba, sijui kaacha nani, hayo hayazingatiwi. Kinachozingatiwa ni huyu, kwa sababu huyu ndio asli ya hii mirathi. Twende kwa upande wa dada. Angalia saa sorobo, basi tutumie dakika zetu hizo tano. Ukhtun ashaqiq, dada wa baba mmoja mama mmoja, anasema alla yakuna maha akhun muassib, asije akawa anaye ndugu atakayemfanyia taasib, kwa maana afe aache nani? Ukhtun, dada wa baba mmoja mama mmoja, ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja, yuko peke yake huyu. Tumeelewana? Huyu dada atarithi nusu ya mali iliyoachwa na kaka yake, atarithi nusu ya mali iliyoachwa na kaka yake. Umekufa umemwacha dada yako, dada yako yuko peke yake, atarithi mali iliyoachwa na nani? Na wewe, nusu ya mali atachukua yeye. Lau kama atakuwepo ukhtu shaqiq mwingine hapa sasa, huyu ataikosa hii nusu kwa sababu hayuko peke yake. Ile sharti ya kuwa awe peke yake imekosekana, kuna mwingine huyu hapa. Tumeelewana eh? Na lau kama atakuwepo kaka akhun shin shaqiq, hapa pia huyu atakuwa kaikosa ile mali, kwa sababu umekufa umemwacha dada wa baba mmoja mama mmoja na kaka wa baba mmoja mama mmoja, na ili huyu arithi mali nusu ni sharti awe yuko peke yake. Sasa hayuko peke yake, yuko pamoja na kaka yake, hii nusu ataikosa. Kisha akasema alla yakuna lilmayit aslun, asije akawa huyu marehemu ana nani? Ana asili, yani ana mzazi, na asili tumesema ni wa kiume. Kwa maana lau kama atakufa mtu akaacha dada wa baba mmoja mama mmoja, kisha akaacha na baba, huyu dada amekosa, hapati kile ambacho alikuwa anastahiki kupata kwa sababu ya kuwepo nani? Baba. Lau kama atamuacha dada akamwacha na nani? Jaddu, babu. Huyu dada maadamu kuna babu, ile nusu nayo pia ataikosa, kwa sababu yupo huyu na huyu ana nafasi ya nani? Ya baba. Tumeelewana? Kwa sharti kwa upande wa wazazi asije akawepo baba au babu. Je, akafa akamwacha dada pamoja na mama? Mtu kafa kaacha dada pamoja na mama, dada atachukua ile nusu, ataipata.
Kwa sababu mama hamdhuru dada. Tuwe pamoja eh? Anayemdhuru mama, anayemdhuru dada kwa upande wa wazazi ni baba na babu, lakini akiwepo huyu hawezi kumdhuru. Lau kama atakuwepo ukhtu, pengine ukhtu li abi, dada wa baba mmoja. Tuna dada baba mmoja mama mmoja, tuna dada wa baba mmoja. Dada hapa ataichukua nusu, huyu yeye hawezi akamdhuru huyu. Kisha akasema au faruun warithi, au mtoto ambaye ana sifa ya kurithi. Huyu mtoto lazima awe na sifa ya kurithi. Kama akafa akamwacha dada baba mmoja mama mmoja, kisha akamwacha na ibnu, huyu hawezi kupata kitu kwa sababu kuna huyu hapa. Lakini pia lau kama atamwacha binti, umekufa umeacha binti pamoja na dada wa baba mmoja mama mmoja, dada wa baba mmoja mama mmoja pamoja na binti yako uliyemzaa wewe mwenyewe, hapa huyu dada atapata nusu? Hawezi akapata nusu. Tumeelewana? Dada hapati nusu. Anayepata nusu hapa ni nani? Binti wa baba mmoja, binti yako uliomwacha ndiyo anayepata nusu. Halafu kile kitakachobakia ndiyo atachukua huyu dada. Kilichobakia ni nini? Nusu, au sio? Mtoto wa kike akichukua nusu, kitakachobakia ni nusu. Hii nusu atakuja kuchukua tena huyu dada. Sasa kwani tumesema harithi nusu? Naam, harithi nusu, kwa sababu nusu ni fungu la huyu. Tumeelewana? Yeye anarithi kwa kusubiri kitakachobakia. Lau kama kingekuja kubakia chini ya hii nusu, angechukua hicho kitakachobakia. Kwa mfano, akafa akamwacha dada wa baba mmoja mama mmoja, halafu akamwacha binti, halafu akamwacha binti al-ibni, bintul ibni. Huyu ni mjukuu wako wa kike anayetokana na mtoto wako wa kiume. Tumeelewana? Kwa mfumo huu sasa, binti yako huyu uliyemzaa mwenyewe atachukua nusu ya mali yako. Huyu mjukuu wako huyu wa kike aliyezaliwa na mwanao wa kiume, ambaye mwanao wa kiume tunasema akakimbia mirathi, atachukua sudus, 1/6. Huyu dada huyu sasa atachukua kitakachobakia. Kitakachobakia ndio atachukua nani? Huyu. Kwa maana mali itagawanywa kwa mafungu mangapi? Sita. Aslul mas'ala ni sita. Sita utachukua mbili, ukigawanya kwa sita unapata ngapi? Tatu. Kwa maana huyu binti uliyemzaa mwenyewe atapata tatu. Sita ukigawanya kwa sita unapata ngapi? Unapata moja. Huyu mjukuu wako aliyezaliwa na mwanao wa kiume atachukua moja kwenye sita. Tatu ukichanganya na hii moja zinapatikana nne, zilizobaki ni ngapi? Ni mbili. Hizi mbili ndio atakuja kuchukua huyu. Kwa hiyo hali ya kwanza alikuwa anachukua tatu kama anavyochukua tatu huyu binti, lakini hali ya pili tumekuja kumkuta anachukua mbili kama tunavyomuona, kwa sababu kuna nani? Kuna binti ibni. Kwa maana hiyo huyu harithi nusu katika hali hii, bali anarithi kile kitakachobakia baada ya wenye mafungu kuchukua mafungu yao. Toa pamoja eh? Baada ya wenye mafungu kuchukua mafungu yao, kitakachobakia ndio anakuja kuchukua dada wa baba mmoja mama mmoja. Hii ndio mirathi katika Uislamu. Wa ila huna, wassalamu alaikum wala.